Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamd. Leo tena tunakutana katika darasa yetu ambayo tumeianza jana, inahusu masala ya sala, lakini tumeianza mwanzo katika nukta za sharti miongoni mwa shurut za sala, nao ni sharti ya tahara. Na jana tulizungumza umuhimu wa tahara na nafasi yake katika ibada zetu za kila siku, kisha tukaangalia maana ya tahara katika lugha ya Kiarabu na pia tafsiri ya tahara katika istilahi ama ufafanuzi wa wanazuoni na katika medani ya sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Na tukaangalia kwamba tahara tukizungumza basi inahusu kutoharisha miili yetu, kutoharisha mavazi yetu na kutoharisha pahala ambapo unatekelezea ibada mbalimbali, hasa ibada ya swala. Kisha tukaona kwamba nyenzo muhimu na ambayo imewekwa na sheria ya Kiislamu ni maji, ndiyo ambayo hutumika kwa ajili ya tahara. Tukaangalia aina za maji na sifa zake kwa ujumla wake. Leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuna nukta tatu pekee. Nukta ya kwanza, hukumu ya maji masafi yaliyo salama yanayofaa kujitaharishia, hukumu yake ni nini yanapodondokewa na cheche au na sehemu ya najis. Nukta ya pili, hukumu ya maji ambayo ni tahara yanafaa kujitaharishia, kutawadha na kukoga ama kuondoshea najis yanapoingiwa na kitu ambacho ni tahara, hukumu yake ni nini? Na mwisho taangalia hukumu ya maji yaliyotumika ima kwa matumizi mbalimbali au matumizi ya kutawadha na mengineyo. Maji hayo yana hukumu gani yanapobakia? Je, yafaa kutawadhia au la? Tukianza na almau idha khalatahu najasa, maji yanapochanganyikanwa na najis, qalilan kana au kathira, sawa sawa maji hayo ni mengi au machache, tutaangalia, au najisi hiyo ni kidogo tu au ni nyingi. Idha khalatahu najasatun fataghayyarat ahada awsafihi athalatha, endapo maji yatakapodondokewa ama kuingiwa na najisi, kisha najisi hiyo ikabadilisha moja ya sifa tatu za maji au ikabadilisha sifa zote za maji tatu ambazo ni rihuhu, harufu ya maji, yale harufu yake ya asili, au taamuhu, onjo yake, yani ladha yake, au launuhu, au rangi yake. Maji yakabadilika moja ya sifa hizo nilizozitaja tatu, fahuwa najsun bil ijma'i la yajuzu istimalihi, maji hayo moja kwa moja nayo yanabadilika kuwa najis kwa mujibu wa makubaliano ya wanazuoni, na katu hayafai maji hayo kuyatumia Kwenye kutawadhia, kutawadha ama kukoga ama kuondosha najisi iliyoingia katika mavazi, nguo au pahala pa kuswalia. Kibadilika tu maji rangi yake ya asili inafahamika, ikaingia najisi mpaka ikawa maji yale na rangi ya najisi ile. Maji harufu yake ya asili inafahamika, ikaingia najisi mpaka harufu ikawa ni harufu ya najisi ile. Maji ladha yake inafahamika, ikaingia najisi mpaka ladha yake ikawa ni ladha ya najisi ile. Kwa sifa hizi tatu kuondoka zote katika maji, basi maji haya hayafai kujitoharishia. Au ikaondoka sifa mojawapo kati ya sifa hizi tatu, moja kwa moja maji hayo hayafai kujitoharishia. Fala yarfa'u alhadath, hayaondoshi hadathi. Nilisema jana hadathi ziko aina mbili. Mosi ni kila hali inayomkuta Muislamu ikamlazimu kutawadha, hiyo ni hadathi, inaitwa hadathi ndogo. Pili, kila hali inayomkuta Muislamu ikamlazimu kuoga, hiyo ni hadathi kubwa, tunasema hiyo ni hadathi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo maji ya aina hiyo hayaondoshi hadathi ya aina yote kati ya hizo mbili. Wala yazilu anna alkhabath, wala hayaondoshi uchafu najis. Mfano wa najisi, haja ndogo, haja kubwa hasa za binadamu, na pia matapishi, usaa na aina nyinginezo za najisi. Nilivyosema hasa za binadamu, haja kubwa na ndogo ya wanyama ambao nyama zao ni halali kuliwa, basi sio najisi. Na hii ni matatizo huwa yanatukuta. Nakuta mtu amedondokewa labda na sehemu kidogo ya najisi, haja kubwa labda ya mbuzi, ng'ombe au kuku, anakama naanza kutawadha bana, sina udhu bana. Kwanza hata ingekuwa ina najisi, lakini pia hukumu yake sio kutawadha. Ingekuwa najisi labda ni haja kubwa ya binadamu, hukumu yake si kutawadha pale, hukumu yake ni kuosha na kuondosha, ndio hukumu yake, sio kutawadha. Kwa hiyo unakuta mtu anasema ah, bwana mi bwana nimedondokewa na haja ndogo ya labda tuseme labda ya ngamia. Ah bwana, mimi nikatawadhe bana, nguo haina tahara. Hapana, kwa sababu ngamia ni halali kuliwa, bila shaka hata haja ndogo yake na hata kubwa si najisi, bali ni uchafu wa kisheria tu, wa kimaana, yani wa kilugha ni uchafu na kera, natakiwa uondoshe, lakini nguo au pahala pa kuswalia panakuwa hapajanajisika. Na ndiyo maana hata katika sheria kuna baadhi ya hadithi zimeashiria kwamba mkojo wa ngamia ni dawa. Sasa ingekuwa ni najisi, isingekuwa dawa, wasingeruhusiwa watu kutumia wakanywa. Tayib. Basi amma idha khalatahu an-najasa walam ama ikichanganyikana najisi, lakini ile najisi haikubadilisha yoyote katika rangi zake, maji yakawa yameingia matone ya haja ndogo ya binadamu, lakini ile haja ndogo haikubadilisha rangi ya yale maji, harufu ya yale maji, lakini pia ladha ya yale maji. Lakini maji haya yakawa ni mengi, tutaangalia. Basi maji hayo kamwe yanakuwa hajanajisika, maji hayo ni tohara kabisa. Japokuwa baadhi ya wanazuoni hasa katika wanazuoni wa madhhab ya Imamu Shafi'i rahimahullah, ukirejea katika kitabu cha Sharhul Muhadhab kilichotungwa na Al-Sheikh Abu Zakaria Muhyiddin Ibn Sharif An-Nawawi rahimahullah, Imam Nawawi maarufu jina hilo, amezungumza masala haya kwa kirefu sana, na ikaonekana kauli za madhhab ya Shafi, maji yakiwa chini ya qullatain, chini ya qulataini, utaona qulataini ni kiwango gani, Haya yakiingia najisi, hata kama hayajabadilika rangi au harufu au ladha, maji haya yamenajisika. Walqullataini ibaratun an 108 uqatan takriban. Qullatain kwa lugha nyepesi sana ambayo imezoeleka ni madebe 12. Tunasema madebe ndiyo yalikuwa yakitumika zamani zaidi. Maana zamani ilikuwa hizi ndoo za plastiki zilikuwa si nyingi au hazipo kabisa, ilikuwa ni madebe, na kipimo cha madebe ni zaidi ya lita yani debe moja linachukua zaidi ya lita 10. Tuchukulie kwenye 12, 15. Sasa ni madebe 12, hii ndiyo kullatain inaitwa. Sasa maji yenye kiwango hichi, kuna baadhi wanasema pipa. Zamani kulikuwa na mapipa kabisa maalum, unakuta yale ya bati. Sasa yale maji ya pipa yale yakiingiwa najisi, ile najisi isibadili moja ya sifa zile tatu nilizozitaja au zote, basi maji haya yanabaki tahara. Kullatain ndio maana zamani yale madude ya kutawadhia misikitini yalikuwa yanaitwa kulateni. Ilikuwa wazee zamani wanajenga lile kama ni tuseme ni karo au ni lugha gani tuitumie ya kuwekea maji ya kutawadha, kwa wanachota kwa makopo na hivi, walikuwa wanahakikisha yanakuwa ujazo unaofikia kulatain na zaidi, lengo likiwa ikitokea imetumbukia najisi ndani ya maji yale na hayakubadilika rangi yake, ladha yake au harufu yake, yawe katika hali ya utahara. Simeeleweka? Ndio ilikuwa hekima za wazee zamani. Inshallah wazee walikuwa na ilmu bana. Kwa sasa hivi tunaona kama wazee wamechoka, tunawafai, hawajui chochote, lakini haya ni maarifa walikuwa nayo. Ndio maana misikitini ilikuwa yale madude ya maji yanaitwa kulateni, lazima leo limefikia kiwango kile, kwa sababu ihtiyatan, wanaweka tahadhari, imedondokea mkojo bahati mbaya mle, yataendelea kutumika kwa sababu bado ni maji tahara. Lakini katika baadhi ya kauli za wanazuoni hasa wa Abu Hanifa rahimahullah, ukisoma hasa hata katika kitabu cha Al-Mughni ambacho kimetungwa na Abu Muhammad ibn Abdullah, Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama rahimahullah, kwenye kitabu chake cha Mughni ibn Qudama ambacho kwa hakika kimekusanya, kina majaladi zaidi ya 10 na majaladi kadhaa hivi, kimekusanya sana kauli za wanazuoni mbalimbali kunako masala haya ya maji machache yanapoingiwa najisi. Wote wanakubaliana maji ya kulataini yakiingiwa najisi sharti lake mpaka yabadilike rangi au ladha yake au harufu yake inakuwa imenajisika. Lakini kwenye maji machache, ndoo ya maji, wanasema hapo baadhi ya wanazuoni wa Abu Hanifa Nu'man, madhhabu ya Abu Hanifa, anasema hayo yatakuwa ni maji tahara, alimradi tu hayajabadilika moja ya sifa hizo mbili tatu. Ihtiyatan, kwa kuchukua tahadhari na kuwa makini, ni vyema tukashika kauli ya Imam Shafi rahimahullah kwamba maji yakiwa machache yakiingia najisi, haya yanakuwa na mashaka katika utumiaji wake, isipokuwa kama hakuna maji mengine na ukahakika kabisa maji haya hayajabadilika rangi yake, harufu yake wala ladha yake, basi yatumie. Lakini kama kuna maji mengine, bora ukaenda kwenye maji mengine, itakuwa ni aula zaidi kuliko kutumia maji hayo. Kwa hiyo biikhtisar, maji ambayo yako yamefikia qullatain, madebe 12, si ni lita ngapi? Si ni 100 zile, fika 100, naam, zaidi ya 100. Haya maji haya yakiingia najisi yoyote ile, lakini najisi hiyo isibadili rangi yake, harufu yake na ladha yake, maji hayo yanafaa kutumiwa, wala hakuna shaka yoyote ile. Wadalilu ala dhalika, na ushahidi wa hayo, hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, ni hadithi ya sahaba mkarimu Allah muiradhi Abu Sa'id al-Khudri anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Amesema mjumbe wa Allah rehma na amani za juu yake, innal maa tahurun la yanjisuhu shay, kwa hakika maji asili yake ni tahara, hayanajisiwi na chochote kile. Kwa hiyo ni asili yake. Kwa hiyo akibaki katika hali ya maji hayana harufu, haijabadilika rangi wala ladha, yanakuwa ni tahara. Ni ushahidi wa hadithi yapatikana katika masimulizi ya Bukhari, mapokezi ya Bukhari na Muslim amezungumza hayo. Lakini pia hadithi nyingine ambayo imepokea na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, huyu anaitwa sahaba Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal, kwa hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake amesema, idha balagha alma'u alqullatayn lam yahmilu alkhabath, yakifikia maji qullatayn, yale madebe 12 zaidi ya lita 100, haya maji hayanajisiki. Na hii ndio kauli iliyotumiwa na wafuasi wa Imamu Shafi au Imamu Muhammad Idris Ash-Shafi rahimahullah. Ama ile hadithi ya kwanza, maji hayabadiliki wala hanajisiki, ndio kauli iliyotumiwa na madhhabu ya Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah. Kwa hiyo hiyo ni upande wa maji ambayo ni tahara yakaingiwa na najis. Nukta ya pili ya leo hii, almau idha khalatahu tahir, maji yanapochanganyikanwa na kitu ambacho ni tahara, hukumu yake ni nini? Almau idha khalatahu maddatun tahira, maji yakichanganyikana na kitu ambacho ni tahara, ka awraqi al-ashjari was-sabun wal ushnani, kama vile maji yakachanganyikana na nini? Awraqul ashjar, majani ya miti au sabuni na vitu vingine ambavyo vikaingia ambavyo ni tahara katika maji hayo, au yakaingia vile ambavyo hutumika kutakasa mikono, kemikali ambazo zinatumika kutakasa mikono. Wakati wa corona mlikuwa mnafahamu zile nini wanasema sanitizer, kutakasa mikono. Je, maji hayo yanakuwa na, niongee jambo hapa. Kuna wakati wa corona na wakati mwingine pia palizungumzwa kwamba zile sanitizer asili yake ni alcohol, yani zinatengenezwa na vilevi, kwa hiyo ni haramu kutumia hivi au haifai. Yalizungumzwa maneno baadhi, akawa anasema hazifai hizi bana na nini. Ukweli ni kwamba katika sheria kuna kitu kinaitwa istihala. Istihala ni vitu ambavyo asili yake ni najis, lakini vikabadilishwa vitu hivyo vikatoka kwenye asili ya najis vikaenda kwenye asili ya kawaida, hii inakuwa si najis tena. Kwa mfano, toe mfano ambao unaweza kuwa rahisi. Mfano tunajenga misikiti, unakuta labda wakati wa kuchanganya udongo ule na simenti au mchanga na simenti ili uweze kujenga msikiti, labda kuna kinyesi cha binadamu ndani yake, haja kubwa au ndogo, lakini ikachanganywa pale na ukatengeneza tofali au ukajengea msikiti, itakuwa hiyo msikiti ni tohara, sio tohara? Kwa nini tohara? Kwa sababu ile najisi kwanza imebadilika, istihala, imetoka kwenye hali ya uhalisia wake wa harufu, rangi na hata ladha kama unaweza kuonja, kuja kwenye hali ya mchanga au tofali au hali nyingine. Kwa hiyo hapa inakuwa si najisi tena, ndio sheria hiyo inaitwa istihala katika lugha ya sheria. Ukirejea katika kitabu cha Mughni Ibn Qudama kwenye masala ya istihala ambayo kimetungwa na Sheikh mkubwa Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama, ameelezea masala haya na pia hata kwenye kitabu cha Al-Allama As-Sayyid As-Sabiq Fiqh Sunna katika masala ya istihala amezungumzwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio sawa na sanitizer.
Na vitu vingi vipo katika hali hiyo, vinatoka. Kuna vitu vinatengenezwa na pombe, vinakuja kwenye hali ya kilevi, vinakwenda vinabadilika kwenye hali nyingine. Mfano kama hata siki, nilizungumza jana hapa siki. Siki asili yake inatengenezwa, inaanza kwenye pombe, inakuja baadaye sio inabadilishwaje mpaka inakuja kwenye hali ya siki. Inatoka kwenye hali ya ule unajisi na uharamu kuja kwenye hali ambayo si haramu wala si najisi. Kwa hiyo sasa ikitokea maji yaliyotahara yakachanganyikanwa na vitu ambavyo ni tahara pia, mfano wa hivyo majani ya miti yakaingia kwenye maji, sabuni ikaingia kwenye maji, vitakasa mikono vikaingia kwenye maji, asidri mkunazi kwenye maji, au ghairi dhalika min almawadi tahira, au visivyokuwa hivyo katika vitu ambavyo ni tahara. Walam yaghlibu dhalika almukhalata alayhi, lakini kuchanganyikanwa huko kusipelekee yale maji yakazidiwa mpaka sifa zikaondoka zote. Fasahihu annahu tahurun yajuzu tathiru bihi min alhadath wan najasa, iliyokuwa sahihi maji hayo ni tahara kabisa, na huenda akabadilika hata rangi. Na mfano mzuri ni huu, tuna maji ya mto Ruaha, mto Wami sijui, kuna mabwawa ya Igombe na mabwawa mengineo mbalimbali. Kuna kipindi unakuta maji yale, asili ya maji yale ni ya wapi? Ya mbinguni, au yanatoka kwenye mvua, ndio maji ya mito asili yake, na sehemu nyingine inakuwa ni sehemu ya chemchem. Katika vyanzo vyake unakuta maji yale ni meupe na ni mazuri kabisa, lakini kutokana na mamarihi, sehemu yanayopita yale maji yakapita kwenye udongo mwekundu, kiasi kwamba paka badilika rangi yakawa ni mekundu, na hata ladha ikabadilika ikawa ni ya udongo, na hata harufu ikabadilika ya udongo. Sasa wanasema maji ya mto Ruaha ni najisi. Nenda katazame kwenye mito mingi utakuta maji yamebadilika kabisa. Maji haya ni tahara kwa sababu yamechanganyikana kitu ambacho ni tahara, hata kama yamebadilika rangi yake, harufu yake na ladha yake. Na wakati mwingine ukiyashika hivi kwenye maji tunaona kana kwamba yanakuwa ni meupe yale yale, lakini pale yalipo au yalipopita yanabadilisha hali ya maji ile. Kwa hiyo sahihi ni kwamba maji hayo yapo katika utahara, japokuwa ikiwa kitu hichi kitaghilibu, kitayazidi yale maji kiasi kwamba hata ukiyaona usemi tena ni maji, hii bana ni siki, hii bana labda, yani yamebadilika kabisa ile hali yake. Mfano ukachanganya maji paka nika si maji tena, hii ni chai. Kwanza ushaita chai tayari hapo sasa yameghilibu, yamepita zile hatua ambazo za kuyasema haya ni maji yanayofaa kutumiwa. Ikighilibu hivyo, hapo unasema sio maji tena, lakini asli itabaki yakibadilika maji kwa kitu ambacho ni tahara, maji hayo yafaa kutumiwa. Lakini haifungui mlango kwamba maji tengeneze juisi yako hapa, manake ishakuwa juisi tayari. Ishasema juisi tayari. Ni maji lakini yashakuwa sio juisi, haitwi tena maji, juisi au sharubati. Hiyo sio maji tena. Hapo sasa inaingia kwenye hatua zingine, au si maji ya kujitoharishia. Hayo itaingia kwenye hukumu ile ma'u tahir, ni maji tahara lidhatihi la mutahhirun au mutahhirun lighairihi, ni maji tahara kwa dhati yake jinsi yalivyo, lakini hayana sifa ya kutoharisha kitu kingine. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qal, kwa sababu Allah aliyetukuka na alojuu amesema, wa in kuntum marda, mkiwa ni wagonjwa, au ala safarin, au mko safarini, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au akaja mmoja wenu kutoka msalani kidhi haja, au lamastumun nisaa, au mkakutana na wanawake au kugusa wanawake, wote tafsiri zipo hizo. Falam tajidu ma'an, na msipate maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi kusudieni mchanga uliokuwa mzuri. Famsahu biruusikum, basi panguseni mikono nani nyuso nani biruus, famsahu biwujuhikum, Kosheni au panguseni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu. Falafdhu alma'u fil ati an-nakira fi siyaqi nafi ya'ummu kullu ma'in. Ikiwa haya masuala ya lugha sasa, ikiwa maji yamekuja ma'an tena yametanguliwa na kikanushi, haya yanaonekana ni maji ya aina yoyote yale. Kikanushi ni nini? Kikanushi kinathibitisha ukweli wa jambo. Mfano, mtu akuuliza msikitini au darasani kuna mtu, ukamwambia yupo fulani. Tafsiri yake hapa yupo fulani, inawezekana pia kuna watu wengine. Lakini ukisema darasani kuna mtu, hakuna mtu isipokuwa fulani. Umeona tafsiri hiyo? Maana yake mle ndani darasani hakuna yeyote yule isipokuwa huyo alotajwa. Simeeleweka kidogo kwenye kukaribisha maana katika masala ya lugha. Kwa hiyo ilivyokuja falam tajidu, wala hamkupata maji, maana yake maji hapa ni ndio nyenzo pekee na ndiyo kitu pekee kinachotumika katika nini? Kila kitu ambacho kipo katika sifa ya maji, basi hichi kinapaswa kujitoharishia. Yani maji yakiwa ni maji ni kujitoharishia. Sawa sawa ameingia kitu fulani ambacho nini ni tahara, lakini kimebadilika kijabadilika, lakini ni maji tayari, bado ni maji, hayo yanafaa kujitoharishia. Tayib. Kwa hiyo hapo la farqa baina alma'i alkhalis walmakhlut. Ikizungumzwa hivyo hakuna tofauti kati ya maji halisi kabisa na maji yaliyochanganyikana na vitu ambavyo ni tahara. Biikhtisar, na pia hadithi ya Mtume inazungumza iliyopokewa na kusimuliwa na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, mapokezi ya Bukhari na Muslim, anasema waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume, linniswa allati qumna bitajhiz ibnatihi, alipowaambia wanakina mama ambao walikuwa wakimwandaa na kumuosha bintiye Mtume, aliwaambiaje? Ighsilnaha thalathan au khamsa au akthar min dhalika in ra'aytunna bima'in wa sidrin waj'alna fil akhirah kafuran wa shay'an min kafurin au shay'an min kafurin. Mtume aliposema muosheni binti huyo mara tatu au mara tano au zaidi ya hapo, kisha mkitaka pia kwa maji. Mtume akaja maji kwa njia ya nakira, si maji maalum, manake ni maji yoyote yale yanaitwa ni maji yafaa nini hapa nakusudiwa? Make maji yoyote ambayo ni maji yameingia kitu tahara, hayo bado ni maji, yanaitwa maji, ni maji tu. Tayib, kwa ufupi nukta ya hukumu ya maji yaliyoingia au kuchanganyikanwa na kitu ambacho ni tahara, hukumu ya maji haya yafaa kutumiwa, alimradi mazala yutlaq, alimradi maji haya bado yanaitwa ni maji. Sawa imebadilika sehemu ya sifa zake, rangi au harufu au ladha, lakini bado mwaita maji, yafaa kutumiwa kujitoharishia. Nukta ya mwisho ya leo hii, almaul musta'mal fi tahara, maji yaliyotumiwa katika kujitoharishia. Maji kalma'il munfasil anil a'dha'i almutawaddi au walmughtasil, kama maji yanayotoka katika viungo vya mwenye kutawadha au viungo vya mwenye kuoga. Unatawadha, wakati unatawadha baadhi ya maji unayotia usoni au mikononi yakawa yanamwagikia katika chombo ambacho maji unayatumia kutawadhia, au yakamwagikia mle na yakabaki maji, akaja mtu mwingine, je, yuwafaa maji yale kuyatumia kutawadhia? Ndio jambo liko hapo. Au jambo lingine, uko unakoga dhidi ya janaba Au mwanamke dhidi ya hedhi na nifasi baada ya kukatika damu hizo mbili, yuko msalani, bafuni, wakati anakoga sehemu ya cheche au sehemu ya maji ikadondokea ndani ya chombo kile, nini hukumu ya maji yale? Na yakabaki, yaweza akaja mumeo, mkewe akaja kutawadhia, kuna nini kuogea, au akatawadhia baadaye. Ndiyo mazungumzo yetu haya tunayazungumza. Zamani nakumbuka na mpaka sasa inatumika hali hiyo, ilikuwa unavooga hasa majosho, josho kubwa, janaba, unaambiwa weka maji kule kwenye pembe moja, weka pembeni kabisa, na usitumie mikono yako, tumia kata. Kuna kata kabisa zile, tengeneza kwa makopo ya bati yale, tengeneza kata inakuwa ndefu. Mtu kana kwamba mtu anachota maji kule afu anasogea pembeni ili matone yasimwagikie mle, asiye maji. Ongea matone hata matatu, hayafai tena, peleka yakamwagwe na kwa mengine. Ndio hayo tunayozungumzia. Au katika hali ya baadhi ya misikiti unakuta mtu anatawadha, anakwambia yale makopo ya maji usitumbukize mikono mle, kwa sababu wewe umetawadha, umechukua maji ukatawadha mkono wako, alafu mshine mikono tena mle ndani, maji najisi hayafai, mwaga. Je, sheria imefundisha nini katika hayo? Tayib. Anasema maji ambayo yanatokana na hali hizo ni tahir, ni tahara. Tena mutahhiri ghairihi ala sahih, yafaa kujitaharishia kwa usahihi haswa. Yarfa'u alhadath wa yazilu an-najs au yuzilu an-najs au yuzalu bihi an-najs, na anaondosha najis pia. Maadama annahu lam yataghayyar minhu ahadu awsafihi thalatha, madamu maji yale hayajabadilika moja au kati ya sifa zake tatu zile. Wahia, nazo arraiha, harufu yake, wataamu, ladha yake, wallaunu, na rangi yake. Wadalilu taharatihi, na ushahidi wa utahara wa maji ya aina hiyo, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika nabii wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, kana idha tawaddaa, alikuwa anapotawadha, kadu yaktatiluna ala wuduihi, walikaribia masahaba kupigana kwa sababu ya maji yanayobakishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wayatumie. Waliannahu sabba ala Jabir radhiyallahu anhu min wuduihi idha kana maridan. Ushahidi mwingine ni Mtume pia alimimina maji ambayo lisalia baada ya kutawadha, akammiminia Jabir alikuwa mgonjwa. Walau kana najsan lam yajzi fi'lu dhalik, laiti maji yangekuwa najisi yanayosalia baada ya kutumiwa, isingejuzu Mtume kummiminia Jabir maji hayo ili yapone. Walianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu wa nisaah kanu yatawaddauna fi aqdahi wal atwari, na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na masahaba zake walikuwa wakitawadha na wake zao pamoja, fil aqdahi, katika vyungu, vyombo vinavyotengenezwa kwa na udongo, wal atwari, na makarai, vyombo vinavyotengenezwa kutokana na nini? Na mabati. Makarai yanafahamika siku hizi hayapo. Wayaghtasiluna fi jifanin, na pia walikuwa pia wakikoga katika karai, tena karai liko wazi, wako pale. Wa mithlu hadha la yaslam min rashashi yaqau fihi alma'u min almughtasil, na mfano wa makarai, mabeseni, sijui vyungu, haviwezi kusalimika mtu anapooga dhidi ya kuingia matone ya maji katika makarai hayo. Simeleweka eh? Walianna Abi Hurairah radhiyallahu anhu waqad kana junuban, na kwa hakika na kwa sababu Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja alikuwa na janaba. Sasa akawa sasa wakati mwingine anakwepa hata kuwapa mikono watu. Bana, siko vizuri, siko vizuri. Tunamuuliza una nini shekhe? Mbona unahofia kuwapa mikono watu kwa hali kama hiyo?
Sababu nipo katika hali ya janaba. Akamtuma akamwambia, innal mu'mina la yanjis, muumini hana najisi bana. Tulisoma jana juu ya najisi hii ya kuoga. Kwa hiyo asili yako ni tahara. Tulisema jana mambo matatu ya tahara. Tahara mambo kubwa ni mambo matatu tu. Moja ni taabuda lillahi ta'ala, unajitoharisha kuoga kutawadha kwa ajili ya utii wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza. La pili ni kwa ajili ya afya zetu, kuweka afya zetu kuwa katika hali ya nadhifu, ya unadhifu. La tatu ni muonekano kuwa mzuri katika jamii. Ndio mambo, ndo hikma za tahara ni tatu hizi tu. Kwa hiyo si kwamba mtu anakuwa ni najisi hata ukimgusa basi unakuwa unajinajisika. La, hakuna kitu kama hicho. Wa idha kana kadhalika fa innal ma'a la yufqad au la yafqidu tuhuriyatihi bimujarradi mumasatihi laha. Kama hali ni hiyo, maji hayaondoki utahara wake eti kwa kuyagusa tu. Amma mas'alatu alfadla falmar'atu tatatahharu bifadli tuhuri ar-rajuli wa kadhalika ar-rajulu bituhuri almar'a. Tayib, tuache nukta tupa mambo mengi marefu. Angalizo, sunna ilivyo, ikiwa mtu anataka kukoga lazima kama atakuwa au kutawadha, mara nyingi inafanyika hii, ipo katika baadhi ya misikiti ambayo wanatumia makopo badala ya ile mabomba. Iwapasa kama atatia mikono yake ndani ya kile chombo chenye maji, atapaswa kwanza akoshe mikono yake. Ndio maana katika vitabu vingi ukisoma vya Kishafi, ukisoma Irshadul Muslimina maarufu Babu Majaa au Safinatun Naja au Mabadil Fiqhi au Rubul Ibada, wanakwambia ghaslu liyadaini qabla idkhalihima al-ina, kuosha viganja viwili kabla ya kuvitia kwenye nini, kwenye chombo cha kutawadhia. Kwa hiyo ikiwa maji unayotumia ni ndani ya chombo na unataka utie mikono yako wakati wa kutawadha, wapaswa kwanza uoshe mikono yako miwili pembeni kumiminia namna hii. Baada ya hapo unaruhusu sasa kutia maji, kutia mikono yako katika chombo cha maji na kujiosha uso wako na kuendelea. Hali kadhalika kwanza kuoga ni hivyo hivyo. Ndio maana sunna za kuoga unaanza kwanza, unatakiwa uoshe sehemu zako za siri zote mbili. Kisha baada ya hapo uoshe viganja vyako viwili. Ndio zinaanza hizi. Kisha hapo ndo unaanza kama ni kutawadha ama kuoga na kadhalika. Kwa hiyo lazima hayo yafanyike ili mtu aweze kuwa na utohara. Tayib, kwa ujumla wake maji ambayo yametumika na yakasalia, hayo bado yanafaa kutumia kujitoharishia, wala hayana shaka la aina yoyote ile. Na insha Allah kesho tutaangalia, ni wiki ijayo Jumatatu insha Allah na Jumanne tutaangalia, je, makombo, maji yaliyobakia, umetia maji yako kwenye beseni pale, akaja mtu au kwenye jagi, akaja mtu akachukua maji yale akanywa, lazima maji ya matemate yameingia mle, hukumu yake ni nini? Umetia maji kwenye ndoo pale, akaja mbuzi akanywa maji yale, hukumu yake ni nini? Yani yafaa kuogea tena au kutawadhia? Ni nukta ambayo tutaitazama siku inayofuata darsa. Nukta nyingine tutaangalia insha Allah biidhnillahi taala, itakuwa ni nukta, naam, itakuwa ni nukta ya vyombo. Lakini tunapozungumza tahara, tumeanza kwenye nukta ya tahara nini, tukaja nyenzo ya tahara ambayo ni maji, tumeizungumza kwa kina, na tunamalizia kwenye maji ambayo yatakuwa yamebakishwa baada ya kunywewa na mnyama au mtu yoyote yule. Sasa vyombo, sababu maji yanakuwa ndani ya vyombo, kuna vyombo vya wasiokuwa Waislamu, kuna vyombo kadha. Tutaangalia nukta hizo mbili kwa idhini yake, na nukta ya mwisho itakuwa kutumia vyombo ambavyo vimetengenezwa na madini ya dhahabu, fedha, sijui tanzanite na aina nyingine za madini. Tutaangalia nukta tatu hizo katika darasa inayofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.